Hatta idha atau ala wadi namli qalat namlatun ya ayuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun fatabassama lahikan min qawliha. يقول السيد محمد بن أحمد بن عمر الشاطري: فذو العلم إن لم يستفد من علومه فلا فرق بين العالمين ومن عموا، وذو المال إن لم يستفد من ماله فلا تمتروا في أنه سوف يندم، ولا خير في مال وإن كان وافرا إذا لم يكن يجد الأنام ويخدمه. Ustadhi wangu Al-Ustadh Shami asema yeye hakushuka garini mpaka kula dawa, na mimi sikukaa hapa mpaka kuletewa dawa. Mkikaa mmeletwa glasi ya dawa, na mpaka sasa bado nijisikia siko vizuri. Lakini kwa kuwa nimeambiwa nizungumze Qur'ani tukufu, ndani tusoma mengi, ndani tujifunza mengi, na hakuna mahala ambapo tutajifunza mafunzo yaliyokuwa sahihi zaidi ya kitabu chetu kitukufu Al-Qur'anul Karim. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika suwari za Qur'ani, Suratun Namli, atupa habari ya tungu, habari ambayo kwamba ni ilmu kubwa. Kama tunavyosema sisi tumefundishwa kuzikana ni kurabu, kama tunavyosoma katika Suratul Maida, baada ya Qabil na Habil kutokea aliyotokea, ikawa sasa ule Qabil ashamua ndugu yake Habili, hajui la kufanya. Qur'ani katika surati Tauba tusoma, fab'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi. Kwa hiyo mwalimu wetu aliyotufundisha kuzikana ni kurabu kwa nas ya Qur'ani. Na vile vile tupata darasa lingine kwa huyu tungu ambaye Sayyidina Suleiman na ufalme wake uliokuwa mkubwa, na Qur'ani tukisoma tuuona ule ufalme wake. Alimuomba Mwenyezi Mungu katika surati Sad, rabbi ighfirli wa hab li mulka la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab fasakharna lahu ar-riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab wash-shayatin kulla banna'in wa ghawwasin wa akharina muqarranina fil asfad hadha ata'una famnun au amsik bighairi hisab wa inna lahu indana lazulfa wa husna ma'ab. Angalia ufalme Sayyidina Suleiman alikuwa nao mkubwa, lakini akaja tungu kama Qur'an inavyotuambia, akazungumza mbele ya Sayyidina Suleiman. Kama leo mimi tungu mnavyoona mmesimama mbele ya kinu Suleimani waliojaa hapa, mimi ni tungu mbele yao. Lakini tujifunza nini katika kisa hiki ambacho Mola amekitaja? Hatta idha atau ala wadi namli qalat namlatun ya ayuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Tungu awahadharishe ndani wake na kuambia baada kwamba Suleiman aja na jeshi lake kubwa kabisa, wa hushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi wat-tayri fahum yuzaun. Jeshi kubwa kama hili, majini, binadamu na ndege, ndio jeshi la Suleiman. Jeshi kama hili lilipokuwa laja, tungu ule akapata habari, akajua, aliwahofisha ndani wake, akawaambia udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Ingieni katika majumba yenu. Hakuambia ondokeni barabarani. Mwaweza kuondoka barabarani lakini pia mkasetwa, mkakanyagwa. Ingieni katika majumba yenu mpate usalama, sababu kuna jeshi kubwa laja, waweza kuwakanyaga na kuwavunja vunja na kuwaua. Kisha pia akawatakia udhuru, sio kwamba watakusudia, wa hum la yash'urun. Hapa tujifunza kama kuna hatari yoyote Waislamu twawajibika, tutahadharishane. Hii ndio natija ambayo kwamba tuipata katika darasa hili au katika aya hizi ambazo Mola tupa hikaya, sio tusome tu, tujue kwamba ikiwa tungu aliweza kuhofisha ndani wake, na lau angelisagua sagua wote ingelikuwa hakuna chochote.
Wale ni wanyama, hana pepo hana moto. Lakini sasa sisi kama kuna hatari, tusipotahadhirishana, tukisagwa au tukibadilisha mawqif, itakuwa ni hatari. Kwa hiyo kwa kujikazakaza, naona meseji hii nisaidie mimi na isaidie umma, na mimi ni tungu mmesimama mbele ya kino Suleimani wengi, ikiwa Suleimani mkubwa ni mwalimu wangu Said Ahmad Badawi, basi kama ni mazuri falillahi alhamdu, kama ni makosa nipe udhuri ya hali yangu. Assalamu alaikum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.